Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya kitu ambacho kimenishangaza kidogo na nikabaki nawaza kwamba kumbe bwana, vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii vilikuwa na ukweli ndani yake. Ni kuhusiana na issue ya Mose Iyobo pamoja na Mashalove. Tunafahamu mara ya kwanza ilisemekanaga kwamba Mose Iyobo ameingia kwenye mahusiano na Mashalove, lakini baadaye ikasemekana kwamba Mashalove ameingia kwenye mahusiano na Idi Santos ambaye ni mdogo wake Diamond Platnumz. Unaona bwana, wamechangia baba by the way. Idi Santos, Ricardo Momo, Simba la Masimba Diamond, hao ni vijana ambao wamechangia baba mama tofauti. Ricardo Momo pamoja na Idi Santos mama mmoja, Diamond Platnumz mama mamake mama Dangote, lakini wamechangia baba, baba ni mmoja. Sasa Idi Santos ikaja ikasemekana kwamba yeye pia ameingia kwenye mahusiano na Mashalove. Alafu maana yake ni kwamba baada nadhani ya Mose Iyobo kuwa ameachana na Mashalove, maana yake Idi Santos ndo akawa ameingia pale. Watu wakasema mbona Mashalove anabadilishwa tu na vijana wa pale Wasafi? Kuna nini? Sasa baadaye tukaja tena tukaona ikasemekana kwamba wamefunga kabisa na ndoa Mashalove pamoja na Idi Santos, lakini baadaye tukaja tukaona Mose Iyobo tena amekuwa ni mshikaji tena wa karibu kwenye ile kapo. Yaani wakawa wanapiga picha wote kwa pamoja, Idi Santos, Mashalove pamoja na Mose Iyobo. Watu wakasema kuna nini? Kuna nini hapa kinatengenezwa? Baadaye Idi Santos tena akapotea. Mose Iyobo tena akashika tena nafasi yake. Yaani Mose Iyobo tena akarudi tena kudate na Mashalove. Wakaanza tena kuonekana pamoja. Kwa hivyo ikawa ni kitu ambacho kinachanganya kweli kweli kwamba ni kitu gani kinaendelea kati ya Mashalove, Mose Iyobo pamoja na Idi Santos. Sasa Mama Dangote ameweza leo kunishangaza kidogo. Nimetoka kuletea story, ameposti tu video yake safi katika muonekano mzuri. Alafu Mashalove hapa akaja akacomment kwa kumwambia mama, alafu akaweka emoji za makopa kama yote, makopa manne. Ambapo Mama Dangote sasa akaja akamjibu hapa Mashalove kwa kumwambia Mrs Iyobo nakupenda, Mrs Iyobo nakupenda. Maana yake ni kwamba Mama Dangote ameweza kuthibitisha hilo kwamba Mose Iyobo pamoja na Mashalove wapo kwenye mahusiano, wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Mose Iyobo pamoja na Mashalove wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ni kitu ambacho kiukweli binafsi mimi sikielewelewi kwa sababu nilifuatilia, lakini nikaona mbona kama naumiza kichwa, alafu watu wengine wakawa wanasema ni kiki ni nini. Kwa hivyo nikakata tamaa kuifuatilia kabisa, kutaka kujua kwamba ni kitu gani kinaendelea kwa hawa watu Mose Iyobo pamoja na Mashalove. Lakini kwa hiki ambacho mama amekisema, huenda inawezekana ikawa kweli kwamba Mose Iyobo pamoja na Mashalove wakawa kweli wana date. Unaona bwana, wakawa kweli wana date. Hebu niambie hapo kwenye comment section kama wewe ni moja kati ya watu ambaye unafuatilia kutaka kujua kuhusiana na hawa watu Mose Iyobo pamoja na Mashalove. Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba kuna ukweli upi, kuna ukweli gani ambao upo kati ya Mose Iyobo pamoja na Mashalove. Kati ya Mose Iyobo pamoja na Mashalove. Tali kweli kweli, binafsi anachanganyikiwa. Binafsi sijajua bado kwamba ni kitu gani kinaendelea, lakini Mama Dangote anasema anamuita Mashalove Mrs Iyobo, alafu na kusema nakupenda, nakupenda sana, nakupenda, nakupenda sana. Kwa hiyo ni hatari kweli kweli, ambapo hapa niko kwa Mashalove hapa, nimekutana na hii picha ya Idi Santos pamoja na Mashalove alipokuwa wameact kama wamefunga ndoa. Unaona bwana. Alafu hapa Mashalove tu alikuja na kusema alhamdulillah, aradi yangu mimi Idi Santos.
Unaona bwana, ambako hapa watu ni wengi. Rushaina akaja akasema bwana harusi tunaomba uposti. Juma Lokole akaja akasema hongera sana mdogo wangu. Whozu akasema kwamba Shamavula bora. Ana maana gani sijui huyu Whozu. Bibi Naja akaja akasema hongera ikawa heri kwenu. Rushaina akaja akasema kwamba mashallah, anasema masha wangu. Jimmy Mafufu akaja akacheka sana. Jimmy Mafufu huyu ni mzazi mwenzake kabisa na Mashalove. Ni mzazi mwenzake kabisa na Mashalove. Yeye amekuja na kusema kwamba asije kupiga nduru tukipasha viporo mambegesi sijui ndo na maana gani. Huyo ni ex wa Mashalove anasema asije kupiga nduru tukipasha viporo mambeges. Huyu akaja akasema akili zako umezishika mkononi, kwa sababu kwamba mzee wa makanisa unaliaga hapa, Masha akianza kukuchamba, haya endelea kumchokoza. Huyu akaja akasema pia kwamba umeanza, haya nimekaa pale. Watu wanamuonya Jimmy Mafufu kwamba umeanza mzee. Yeye akaja akasema tulia, kinu kitwangwe na vijana, maana wewe umeshakuwa babu. Huyu akaja akasema hii movie inaitwaje? Kwa sababu kwamba hadi anaolewa na manyonyo yake, anasema mimi na ubinti wangu na urembo wangu, du haya maisha. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanamke una ndoa nyingi wewe, kwa sababu kwamba yani ukikosa bando nusu saa tu unapoteza dira ya maisha. Yeye akaja akasema hongera sana manyonyo, umepata baba sasa. Yatapumzika kurushurushwa. Yeye akaja akasema kumekucha, haya tutumieni mtumieni mkaja wa mama sasa. Okay. So ndo hivyo naona bwana.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.